Nimeokoka adhuhuri ya leo. Yesu Kristo ni Bwana, amenilinda, neema yake imenitosha. Bwana asifiwe sana. Basi ni siku nyingine nzuri ambapo Bwana ametuandaa na ametuandalia nafasi nzuri ya kuweza kulisikia neno lake. Amen. Aha, nataka kuongea juu ya neno sio ngumu na sio rahisi. Kama umekaa karibu na mtu muulize, una rafiki? Amekujibu? Muulize rafiki wako ako hapa ama ako home. Muulize tu kama ako na rafiki. Rafiki. Ako home. Wengine marafiki zao wako home, wengine wako ushago. Marafiki. Na ni vizuri kuwa na rafiki by the way. Bwana asifiwe. Na kuna marafiki wengine, Biblia inasema wana wa Israeli walipokuwa jangwani, kuna marafiki wengine wao walianza kuanza kuwakumbusha juu ya kule Misri. Na rafiki ni mzuri ni yule atakwambia tujikaze, tuvumiliane, tutashinda, tutatoboa. Bwana asifiwe. Huyo ndio rafiki mzuri, rafiki anayekutia nguvu wakati wa dhiki. Rafiki mzuri ni yule anapatikana wakati unapomhitaji. Lakini kuna marafiki wengine wakati tunakula na tunakunywa, hawa ndio marafiki wa aina ile, na ni wengi kuliko wale marafiki wa kweli. Na basi mtu mmoja akaimba akasema, Bwana nijulishe kuwajua marafiki zangu. Amen. Mimi nina marafiki wengi, na wengine wao ni wale wa kuniita saa 9 na kuniambia nimeota ndoto niombee. Wengine wananiambia nitakupigia usikate simu niombee kwa simu. Na basi kazi nyingine inakuwa ngumu. Nilikuwa na kamaono kangu kazuri, nilikuwa nimerelax vizuri, lakini saa 9 rafiki ananiita ananiambia nimuombee. Na kwa sababu mimi sitaki kujifanya, namwambia hiyo ya simu sikuombei saa hii, wacha niombe kesho. Saa hii hata sijui nitaanza wapi, sikuwa prepared, nilikuwa nimerelax. Unajua mtu akiwa amepumzika anaweza ongea chochote, na kwa sababu hauko prepared unamwambia tafadhali, kama ni kitu emergency hiyo, wacha kwanza nitulie kidogo, nikiamka basi nitaomba. Lakini saa hii ati ninapiga simu usikate, anza kuomba. Kwani mimi ni ATM? Ati ingia kadi. Hata inakwambianga reject. Saa ingine nasemanga reject. Bwana asifiwe. Na ina reject. So ni vizuri kuwajua marafiki zako. Amen. Muulize tena kama anawajua. Najua kuna wengine tuko na marafiki zaidi ya mmoja, na ni vizuri kuwajua wote. Amen. Wakati mwingine mahali fulani nilikuwa nikihubiri, miaka mingi imepita, nilijua wale marafiki wananiitanga tu, huyu akiniita na akitumana, maana hakukuwa na simu, hapo tunaenda kukula na kukunywa. Yaani rafiki wa kukula na kukunywa. Na kuna mwingine akiniita, nitajua kama sio ugonjwa basi anahitaji nimwombee. Na kuna marafiki wengine akikuita, kwanza anakuambia nimekuita, maana kuna jambo nataka tuongee na wewe very serious. Na kulingana na conversation unaelewa huyu ni rafiki wa kweli. Bwana asifiwe. Niko naye wengi marafiki. Mwingine alinipigia kusikia sauti yangu akasema ni wewe, namba hujabadilisha. Alianza kulia, na mimi upande ule mwingine nikaanza kulia. Vile tulikuwa tumeenenda, tulikuwa tumepiga hatua, na rafiki ni mzuri. Amen. Wacha nisiongee mambo mengi, wacha tuingie kwenye neno. Samueli wa kwanza 18 mstari wa kwanza. First Samuel chapter 18 and verse 1. Ikawa Daudi alipokwisha kusema na Sauli, roho ya Yonathani ikaambatana na roho ya Daudi. Yonathani akampenda kama roho yake mwenyewe. Upendo, rafiki. Hapa ninaongea juu ya rafiki anayekupenda. Kuna rafiki mwingine Ni urafiki tu wakati mmepatana, ni urafiki tu wakati anakuhitaji, lakini siku zile zingine huyo si rafiki. Biblia inasema ikawa Daudi alipokwisha kusema na Sauli, yaani Daudi alipoingia ndani ya nyumba ya Sauli, wakaongea kidogo na akamwelewa na akamjua. Baada ya kumuua yule Goliathi, Biblia inasema walipoendelea kuongea naye kando, kulikuwa na jamaa kijana wa Sauli jina lake Yonathani. Daudi alipokuwa anajielezea mbele ya Sauli, naye Yonathani akaanza kumpenda Daudi. Amen. Najua kuna watu hukuja hapa ni kwa sababu wananipenda, lakini kuna wengine wanakuja hapa si kwa sababu wananipenda, wanampenda Mungu. Ambia your neighbor, tubadilishe sasa. Usipende mchungaji, umpende Mungu. Amen. Umemwambia? Mwambie abadilike. Asinipende mimi tu, bali ampende Mungu. Kuna wengine tunakutananga nao hapa na wananipigianga simu katikati ya wiki, maana wananipenda. Je, jinsi unavyonipenda unampenda Mungu hivyo? Yonathani akaanza kumpenda Daudi wakati Daudi alikuwa anajielezea mbele ya Sauli, na Biblia inasema Yonathani akampenda kama roho yake mwenyewe. Imagine unapenda mtu kama vile unavyopenda roho yako. Ni wangapi hapa wapendi roho zao? Yaani upendi roho yako upendi kabisa. Ni wangapi wajipendi? Kutopenda roho yako ni ujipendi. Ni wangapi wajipendi? Na Biblia inasema mstari wa pili, Sauli akamtoa siku ile, wala hakumwacha arudi tena nyumbani kwa baba yake. Hapa kuna jamaa hawa wawili. Jamaa wa kwanza ambaye upendo wake ulikuwa wa unafiki ni huyu Sauli, lakini Yonathani alimpenda Daudi kama rafiki. Mstari wa tatu nasema, nao Yonathani na Daudi wakaahidiana kwa kuwa alimpenda kama roho yake mwenyewe. Yaani tu aliona jamaa ametoa aibu ya Israeli baada ya kumua Goliath, lakini Yonathani akampenda. Amen. Siku nilimpenda mke wangu, nilikuwa naulizanga siku ya chadhia kwenda kwa itafika lini niende tena nimuone. Hakukuwa na simu. Na unajua ukiandika barua inamaliza 1 week ama 2 weeks, ama mwingine mtu anakula stamp ya 5 bob, ilikuwa 50 cents na anatupa barua. Kuuliza ulituma posta? Wewe unaongojea siku mtapatana, nilikutumia barua bwana huko nijibu. Nilituma? Hapana. Na sasa si kama wakati huu tunaweza kuweka kopi. Unaandika barua full stop kama 1.5. Unajua ile upendo unaweza andika hata full stop 4. Alafu baadaye uitume. Mwenye unatumana apeleke posta, akishika anasema hapa ndani kuna kakitu. Na basi wewe unaishia kuwa na shida. Ulituma, nilituma. Ulipeleka, nilipeleka. Wewe unaongojea lakini iko kwa kichaka, mtu mwingine aliisoma. Upendo. Lakini mtu mzuri ni yule atampatia, mwambie nipelekee posta, apeleke kwa uaminifu. After 7 days mwenye alikuwa anatumia amepata. Na marafiki wengine walikuwa hivyo nyakati zetu, na walitufanyisha kazi zingine mbaya. Sauli ijapokuwa alimchukua huyu kijana Daudi, na Biblia inasema hakutaka kumuacha atoke ndani ya nyumba ya kifalme. Na Biblia inasema maana kutokana na Daudi Sauli alipata msaada mkubwa. Kitu ya kwanza ni kumuua Goliathi, kitu ya pili ni alipokuwa anapatwa na roho mchafu, Daudi angemchezea muziki na roho mchafu ingemwacha Sauli. So sijui hii sababu ya kumzuilia asirudi kwao, kulikuwa na unafiki fulani, lakini upande mwingine Daudi alikuwa wa msaada. Na hivyo ndivyo marafiki wengine wako, ni rafiki yako wakati unahitaji msaada kutoka kwake, lakini wakati unahitaji msaada si rafiki tena. Unafaidika baada ya msaada, goodbye. Utaonana siku ya hitaji. Lakini mstari wa pili nasema, lakini Yonathani na Daudi Wakahaidiana, kuhaidiana. Na hii ahadi naonaga kama wakati tunapofunganisha msichana na kijana, anamwambia nitakupenda siku zote tutakazo ishi sote wawili, na inakuwa siku nzuri, inakuwa siku ya furaha. Yaani watu wanaahidiana upendo madhabahu, na wakikaa na wakidumisha yale maneno yalitamka madhabahuni, hiyo mambo inawasukuma wakae na waenende mbali. Biblia inasema wakaahidiana kwa kuwa alimpenda kama roho yake mwenyewe. Nani alitangulia kupenda mwingine? Nadhani alitangulia kumpenda Daudi, na anamwambia ninakupenda kama roho yangu, wewe ni jamaa mzuri, tukiangalia sisi ni age, ninakupenda Daudi kama roho yangu mwenyewe. Sitaki kukwama pale, wacha niendelee. Kuna urafiki mwingine, urafiki wa Yonathani na Sauli na Daudi, mnaujua. Na hapa ninaongea juu ya hakuna urafiki unaotia raha kama urafiki wa Yesu na Lazaro. Mnajua urafiki wa Yesu na Lazaro? Mimi ninaujua. Urafiki wa Yesu na Lazaro ulikuwa wakati Lazaro alikuwa hai. Na Biblia inasema Yesu angetembea kwa kina Lazaro, naye umbu ama sisters wa Lazaro wangemuandalia chakula na angekaa na wao wakiongea mambo matamu. Naye mwimbaji wa Kikuyu anauliza, kama ningalikuweko wakati Yesu alikuwa anatembea kwa kina Martha, na mimi nikae chini nisikie ile conversation walikuwa nayo. Uliza jirani yako, unafikiri conversation ama conversation ni nini? Ile mawasiliano ya Yesu na Daudi ilikuwa ya namna gani? Muulize hivyo. Unafikiri ni aina gani? Urafiki wa Yesu na Lazaro haukuwa tu wakati walikuwa wakitembeleana, lakini ulithibitika vizuri wakati Lazaro aliaga dunia. Rafiki alienda huko ni Yesu, lakini alidelay siku kama nne, na hizo siku 2, 3, 4 inaweza kumfanya kumchukia rafiki yako. Lakini Yesu alidelay, akakataa kufika siku ya hitaji. Lakini ndani ya moyo wake Yesu alimpenda Lazaro. Lakini alipoambiwa Lazaro amekufa, alikaa 4 days bila kwenda huko. Kwako, kwangu, ungeamua huyo ni rafiki wa aina gani? Ungesema Yesu na akona hapa tu Bethania, na ama pengine na akona hapa Jericho ni kuhubiri, hakuna kitu anafanya kingine. Si angekuja aliposikia ripoti hii. Lakini urafiki huu ulithibitika wakati Yesu Kristo alienda ili amfufue, ili Lazaro afufuke, na akasema uwe mzima, na kuzungumzia Lazaro wa Bethania, ndugu wa Mariamu yule aliyempaka Bwana mafuta hata akamfuta miguu kwa nywele zake. Huyo Lazaro ndugu yake na Martha, huyo Lazaro ambaye dada yake alipoenda siku ya kwanza kuingia kwa kina Lazaro, alifungua nywele zake akayamimina mafuta na akampangusa Yesu na nywele zake. Hiyo tendo. Lakini wale watu ambaye ni wapinga Kristo wanasemanga huyo aliyefanya hivyo ndiye alikuwa mke wa Yesu. Hii Biblia haifundishi hivyo. Hakuna mahali Biblia inasema Yesu alioa, lakini sababu ya kile kitendo, hata wewe ukipanguswa na mtu, hawa wadada na nywele zile zao wakati zina shaini shaini, asifungue akupanguze nazo miguu. Si wale tutakuwa pale, tutaangalia in another angle, tutaangalia na tutamalizia huo msemo. Amen. Tutamalizia, maana sisi ni wanadamu. How comes? Hakuwa na kitambaa huyu Martha, hakuwa na kitambaa. Si angetumia kitambaa ampake mafuta na ampanguse na hiyo kitambaa, lakini si hivyo, si hivyo. Alitumia nywele zake. Naye Lazaro alikuwa rafiki wa Yesu. Sasa hapa kukawa na ushirika mzuri, na kuna aina tatu za ushirika ama za upendo. Moja tunaita close knit fellowship. Close knit fellowship, ile urafiki umesongamana kama vile sweta inashonwa.
Nakuta kama zimeingiana ya blue na ya green na yellow na indigo na zile zingine, unakuta hiyo kamba huwezi tenganisha, zimeingiana. Close knit fellowship. Na kuna koinonia fellowship, upendo ambaye huwezi ukaelezea, lakini huu upendo, na kuna upendo sasa huu mwingine. Sasa kuna upendo mara tatu. Kuna upendo ile mke na mume na mke na mume wake. Kuna upendo kama vile sote tunapendana, na hiyo ingine close knit fellowship, ninajua hauna kakitu leo. Na rafiki wa kweli si anakuombea utoke katika hiyo shida. Mwingine ambao si rafiki wa kweli, hata ukimuona, alikuwa ananiambia vile amesota, nitumie hiyo lugha, yani hana kitu, yani amefilisika. Na rafiki wa kweli hatacheka ukilia, atalia pamoja na wewe. Yesu akafika kule kwa kina Martha na Mariamu, yule ambaye alikuwa ameaga dunia, sio yule maskini, lakini alikuwa Lazaro. Kuna Lazaro wawili, kuna Lazaro na Lazaro ambaye ni kaka wa Martha, na alikaa mlangoni. Huyu Lazaro the poor man, Lazaro yule alikuwa maskini, alikaa mlangoni mwa tajiri. Lakini huyu Lazaro na Yesu, Yesu aliingia ndani kwa kina Lazaro. Na Yesu kulingana na Biblia na vile nimeisoma siku nyingi, ile mara amerudi kwao, mahali kulikuwa na Yusufu na Mariamu mama yake, zinahesabiwa siku ni chache kidogo. Zile siku zingine alipoingia kwa huduma hakupatikana kwao tena, lakini alipatikana kwa marafiki. Huyu Lazaro basi maskini, Biblia inasema alikaa mlangoni mwa tajiri na alitamani kuyakula makopo, na mwili wake ulikuwa na vidonda. Yule tajiri alikuwa na uweza wa kumpeleka maskini Lazaro hospitali, lakini haikuwezekana. Hakufanya hivyo, alikaa ndani ya nyumba. Na ukiangalia huyu jamaa ambao alikuwa anatamani kukula makopo na umbo wakilamba vidonda vya mwili wake mwenyewe. Hiyo si ni Luke 16 verse 19 to 30, sisomi. Huyo rafiki, na tunaposoma katika kitabu cha Yohana 11, hapo ndipo tunaona rafiki wa kweli. Kwanza picha inaanza, dada zake Lazaro walimtumia ujumbe kwamba rafiki yako Lazaro hawezi, ni mgonjwa. Rafiki yako Lazaro hawezi, ni mgonjwa. Hawakusema mshirika, hawakusema mfuasi wa Yesu. Hapa neno linalotumiwa ni rafiki, meaning alikuwa rafiki wa dhati wake Yesu. Na wakati ujumbe ulipomfikia Yesu, Yesu anasema, Yesu aliposikia hizo habari akasema, ugonjwa huo sio wa kumuua, bali ni kwa utukufu wa Mungu, ili mwana wa Mungu atukuzwe kupitia huo ugonjwa. Hakuenda wala nini. Alichofanya, akajipa siku mbili zaidi, ndipo akawaambia wanafunzi wake, twendeni sasa, ingawa kule alipokuwa Lazaro ni kwa Wayahudi waliokuwa wanataka kumpiga mawe Yesu mpaka na wanafunzi wake wakaanza kuogopa kwenda. Wakati alipata ujumbe, akamaliza siku mbili akiwa na hiyo jambo likimuuma, lakini huko akisema ugonjwa wa Lazaro si wa mauti, lakini ni Bwana atukuzwe. Na baadaye rafiki mzuri anayekanga siri ya rafiki yake, the third day, ndiye akaambia wanafunzi, Lazaro hawezi, amelala na ni mgonjwa. Na aliposema anarudi kule kwa Wayahudi, na siku ingine Yesu alitaka kupigwa mawe, hao wanafunzi wakaogopa. Bwana asifiwe sana. Kwa nini waliogopa? Ni kwa sababu waliona hatari, waliona kifo. Rafiki wa kweli, hata kukiwa na hatari, hata kukiwa na shida, ni lazima atafika. Amen. Ni lazima atafika. Na rafiki mzuri ni yule ambaye anakutembelea wakati wote, sio wakati wa shida na sio wakati wa furaha. All the times Rafiki mzuri atakutembelea. Once niliandika ka kitu na sijui nilikuwa nimetoa wapi. Maskini akigonjeka anaenda analazwa hospitali. Wale watamwangalia maskini ni marafiki wenzake, na akipona anaenda moja kwa moja mpaka kwa tajiri, anamwambia boss, nilikuwa mgonjwa ndio sababu sikukuja kazi. Tupindue. Tajiri akiwa mgonjwa alazwe hospitali, hakutahitajika kujulikana, hakutahitajika kukawia, lakini hata wafanyikazi wataenda kumwona tajiri huko. Na hapa ndipo tunasema wakati nilipokuwa katika shida yangu sikuwaona. Ni Paulo aliwaambia wanafunzi hivyo, sikuwaona, ila Bwana alikuja mwenyewe. Kuna watu ambao hawana marafiki wazuri, lakini msiogope wale ambao hawana marafiki, maana mko na Yesu ndani yenu. Yesu anakujanga kuwatembelea, Yesu anakujanga kuwatia nguvu, hata wakati mnaona hakuna msaada. Biblia inasema yeye ndiye msaada tele upatikanao wakati wa shida. Bwana asifiwe. Hatuhitaji mtu, tunamhitaji Bwana. Rafiki anaweza kuwa rafiki lakini hakuache, lakini Yesu hakuachi kamwe. Akaona akawaambia tu, rafiki yetu Lazaro amelala, lakini ninakwenda kumwamsha. Yesu alisema hiyo maneno, rafiki wetu, alimuita rafiki wetu. Hakumuita my disciple, hakumuita my brother, hakumuita my sister. Alisema rafiki wetu Lazaro amelala, lakini naenda kumwamsha. Wakabaki wakishangaa. Yaani twende kwenye hatari kwa ajili ya kumwamsha mtu aliyelala. Wakawa wanamwambia Yesu, kama amelala atapona. Kumbe Yesu alimaanisha Lazaro amekufa. Akawaambia Lazaro amekufa. Alipofika Bethania, hapo ndipo akawaambia Lazaro ni kukufa amekufa. Si vile mnafikiria ati ataamuka peke yake, lakini yeye ni kukufa amekufa. Lakini hawa hawako wanamzuia Yesu, ni kwa sababu hawako wanampenda Lazaro. Ni ile danger waliona. Once rafiki yangu mmoja alifiwa na mtu yake wa karibu, na fellowship yangu na jamii, mtu mmoja wa ile familia si nzuri, na nikaona badala ya siku ya machozi na ya kilio niende niongeze kwa mtu fulani kusitikika, kusononeka zaidi ya kiniona. Nikamwambia rafiki yangu, unajua tunakupenda, unajua naweza kupatia chenye niko nacho, na nikampatia msaada aliyouhitaji, lakini nikamwambia mimi mwenyewe sitafika, ni kwa sababu uko kwenu kuna mtu atusikizani. Akaniambia hata hiyo ninajua, hiyo ninajua, na sikwenda, lakini hatukukosa kuwa marafiki kwa sababu ya hiyo. Amen. Kuna kitu inaweza zuia rafiki asifike. Kuna kitu inaweza simama kati yako na rafiki yako, na uone ni kama urafiki umefanya nini, umeisha, lakini si hivyo. Kuna sababu, na ni vizuri kutunza marafiki wale wa kweli. Bwana asifiwe. Ambia your neighbor, tunza rafiki wa kweli. Hapo chini nasema kumbe Lazaro alishazikwa ana siku 4. Martha kumwona Yesu akamwambia Yesu, Bwana, kama ungalikuwapo ndugu yangu hangalikufa. Kwa nini aliongea hivyo? Alimjua Yesu kama mponyaji, lakini bado Martha alikuwa na imani juu Bwana alichomwambia, akasema hata sasa najua yote utakayomuomba Mungu, Mungu atakupa. Mungu atakupa. Hapa tunaona hawa watu wawili, mmoja anajua Yesu kama mponyaji, wa pili naye alijua hata kama amechelewa, atakapofika neno lake linatosha. Amen. Umewahi kungojea mgeni na mliagana afike saa ya lunch, hasa wakati huu ambao ulikuwa wa sikukuu? Unamngojea saa 7 inafika, akupigii simu akwambia akuji, lakini conversation yako na yeye ya mwisho ni lazima nitakuja, na unamngojea na chakula inaanza kupoa, na unajua chakula ingine ikipoa haina ladha, na inaanza sasa, unaanza kupatwa na wasiwasi. Kuna watu walikuwa wamekutembelea ukawanyima zile chakula, maana rafiki yako anakuja, Na hatimaye anakuja akiwa very late, very late. Na anakuja wakati umevunjika moyo. Hata kabla ya salamu unamuuliza, si ungenipigia simu uniambie bado unakuja? Ni kwa sababu ulimpenda na ulikuwa unamngojea, na kwa sababu ya kukosa uvumilivu, na kwa sababu urafiki ikifika mahali pengine unajaribiwa. Amen. Unajaribiwa. Umewahi kungojea mtu na kumbe ulifikiria ataijua njia na baadaye apotelee na huko. Siku moja tuliteseka tukienda kwa kina mama Mwendo. Tunakumbuka? Tulikuwa na wewe. Yeah, tulikuwa na wewe. Tulikuwa na baba Kevin. Tukaingia kwa shamba ya mananasi, tulikuwa na tukasurura, baadaye ndio tunaulizia wakati tumepotea. Tukaambiwa sasa hii njia mmefika ni katikati ya mananasi, mnarudi Thika. Rudini nyuma, mshike pale, sijui mwenda hivi. Mtoke kwa kina mama Mwendo. Naye mama Mwendo alikuwa anasema ni lazima pasta atakuja. Lazima mchungaji wangu atakuja. Lakini shida ni hajui tumepotea na hajui saa ile tutafika, na anakaa na alikaa akitugojea. Na wakati tulipofika tulikuwa tunafikiria tukifika ni hapa dijabu tuingie kwa nyumba. Hiyo siku ndio ile siku nitatamani maishani mwangu kuona tukifutana. Nafuruta mama Mumbi, tunafika mahali na nifuruta, tunafuruta Ticha Sara. Na mbona hiyo story hukuweko hiyo siku ilikuwa tabu. Na tukapanda mahali, lakini hatimaye tukafarijiana na kukawa kuzuri, tukafurahi pamoja. Ninaongea kitu kama hiyo, unaongojea mtu na anakawia, unaongojea mtu, maybe ni pasta wako unamngojea, unaona sherehe hii itaharibika asipofika, na anakuahidi ni lazima nifike. Once tulipoenda huko kanisa, sisi sitawaambia ni wapi kanisa. Tulipokuwa tunaenda huko, tukapigiwa simu, tulikuwa na hiyo story unaijua, umefika wapi? Na sisi tuko nyumbani already. Tulisikia sasa ndugu yetu akatuambia hii gari tunaisukuma ile hakuna, ndio at least tufike kule tuwafariji ndugu zetu. Na tulienda, na si kupenda kwetu. Mimi nilikuwa ninawaambia, nilikuwa natumia ile formula ya Wakamba. Masaa ine sorika. Yesu anayo yeu. Alafu ikifika yule hii. Tulikuwa tunafikiria hivyo. Kumbe mmebadilika ndugu zangu Wakamba. Sasa nitaanza kuwapenda. Na ni vizuri. Wakati Yesu alipofika, Biblia inasema Martha alikuwa na imani, lakini Miriamu akiwa amemwagilia Yesu mafuta na ametumia nywele zake kumpanguza, na akafikiri sasa amekuwa rafiki. Kumbe kuna vitu unaweza fanyia mtu isiwe sio kitu ya kumvutia, lakini imani tunaye ndani yetu na juu ya marafiki zetu, hiyo ikae, si yale matendo tumetenda. Bwana asifiwe sana. Na hapa tunaona akasema utakayoyaomba Mungu, Mungu atakupa. Ndipo Yesu akamwambia, ndugu yako atafufuka bado. Hata kama nimechelewa, your brother, that is the good news, atafufuka. Amen. Hata kama kulikuwa na watu wameomboleza, hata kama kuna watu walikuwa wanauliza na huyo rafiki yako atakuja lini, atafika lini, lakini anasema hata kama hivyo bado elewa, ndugu yako atafufuka. Bado Martha hakuelewa, alidhani ufufuo wa wafu. Ndipo Yesu akamwambia, mimi ndimi huo ufufuo na uzima, yeye aniaminiaye mimi ijapokufa atakuwa anaishi. Na hapa ndipo ikifika, nataka niangalie, alikuwa na imani ya kwamba Lazaro si leo atafufuka, that other day ndio atafufuka. Hakuwa anajua mwenye amesimama hapo amezishika ufunguo za uzima na umauti. Hakujua hivyo, lakini Yesu akiwa pale akamwambia ya kwamba uniaminie mimi, ajapokufa ataishi. Utakaponiamini haya mambo ninakuambia sasa, hapa si nini wala nini, ni imani peke yake. Kumbe kuna mauti zimeenda na wapendwa wetu kwa sababu tu tuliona mauti badala ya Yesu aliyefufua na uzima. Watu wengi wameenda, naongea kiroho sasa, wameisha kiroho, na Sisi tunabaki tukijaji, kumbe waligonjeka ugonjwa na hatukuona na hatukumuita Yesu anayeweza kuwaponya. Wakati ndugu wetu alikuwa anasema hivyo, ninakumbuka hii kanisa imetikiswa mara mbili. The first time ilikuwa power line. Wakati wa power line hii kanisa haikuwa hivyo, tulikuwa hapa zaidi ya 80 people. Kuna viti zilikuwa za kwaya, mama Mwendo unaweza kumbuka hapa, na tulikuwa na gitaa na tulikuwa na kwaya nzuri ile ya kina mama Brian, na tulikuwa na viti zile nzuri, si kama hii siku ingine iliniangusha huko Kitamwiki, zile za bao. Tulikuwa tunalalia vizuri na tunakaa comfortable more than 80. Lakini stima ilipotajwa ikawa ni kifo ya kwanza, na watu wengi wakahama chini ya stima, na watu wengi walikuwa mashuhuri. Lakini kuna ndugu mmoja ninampenda, siku moja nitakaribisha yeye, mtoto wangu wa kiroho, awaambie vile Mungu alimtendea baada ya kutoka hapo. Alipotoka hapo alienda akawa mhubiri, na hiyo ndio furaha yangu. Ikiwa Sheria House akakuja tukakutana, tukabadilisha namba, kamuuliza umekuja huku kufanya nini? Kaniambia tulipowachana tulishikana na huyu mchungaji na tumekuja hapa kwa sababu ya mambo ya makanisa. Naye akamwambia, sikiza mchungaji, tunasikiaga venye ninahubiri, yale mahubiri mimi uhubiri, huyu ndiye alinifundisha. Ikawa ni siku nzuri, siku ya kukutana. Kuna mambo hufanyika, wengi tunabaki tukilalamika. Safari ya pili kanisa kugongwa ni wakati wa corona, lakini hata kabla ya corona I heard the full message. Na unajua ni vizuri Mungu akikuandaa mapema. Mimi nilikuwa nimeandaliwa na singestuka na singebabaika. Chenye ninajua ni hii, aliyeanzisha kazi nzuri ndani yetu ndiye atakaye kuja kumalizia. Amen. Na unabii mwingi umetolewa, kaambiwa tutaisha, kanisa litafungwa, lakini jambo ni hili. Yesu alimwambia Petro, nitalijenga kanisa langu juu ya mwamba huu, na milango ya kuzimu haitaitingisa. Kanisa si la Mwaniki, kanisa ni la Mungu, na mali yote ya Mungu itasimama, ya Mwaniki itaisha. Amen. Akamwambia Martha naye, kila aishiaye na kuniamini hata kufa kabisa hata milele. Ukisoma mstari wa 38 kwenye Yohana 11. Sasa unajua niko karibu kumaliza, nimeifanya inasema ni phone. Mstari wa 38 John 11:38 inasema, neno linasema Yesu hali akiugua tena nafsini mwake akafika kwenye kaburi. Tena neno linasema nalo ilikuwa pango na jiwe limewekwa juu yake. Yesu akasema, liondoeni hilo jiwe. Hapa Biblia inasema akiwa Mungu akafika wakati wa kutembea polepole mpaka mdomoni mwa kaburi, na Biblia inasema hapo juu, na hii ndiyo hutuonyesha urafiki. Yesu alikuwa anaugua. Tafsiri nyingine ya kuugua ni kugonjeka, lakini hapa si ugonjwa. Alikuwa anasikia maumivu ya kumpoteza rafiki, na maybe hiyo ndio tulikuwa na nafasi nzuri. Kama ningalikuweko, ningemwambia Yesu, kemea roho ya kifo, watu wetu wasikufe tena. Sinasemanga ndiye ako na ufunguo wa mauti na kuzimu. Kama ningekuwa, I wish ningekuwa hapo, ningemwambia leo Yesu, watu wengine watu hawatakufa, lakini hapo anaahidi yeye aniaminiaye. Lakini Martha hapa anamzuia. Hilo neno la kuzuia. Kuna watu huzuia marafiki wako wasikutendee mema. Kuna watu huzuia mambo mazuri yasifanyike. Kuna watu huzuia baraka zako zisikufikie. Kuna watu wanazuia ndoa yako isikae vizuri. Kuna watu wanazuia hata biashara yako isinawiri. Watu wanayezuia. Martha akataka kumzuia Yesu. Kuna watu ambao wako na ujuzi wa kuzuia. Bwana asifiwe. I wish kama mngejua venye ninasema. Kuna watu tumekaa pale, ni kama yule jamaa Aliwekwa kwenye birika la Bethsaida na anaongojea malaika. Lakini jambo ndilo hili, Yesu alipomuuliza kwa nini umekaa muda na uponywi, nasema mimi niko na 38 years na ninapojikokota niingie kwenye birika, mtu mwingine. Bwana asifiwe. Huyo mtu mwingine, ambia your neighbor, huyo mtu mwingine. Na sasa sio neighbor, ni rafiki, si ndio? Leo ni rafiki. Mwambie huyo mtu mwingine ndiyo kikwazo. Sasa Martha anamzuia akimwambia sasa hivi ananuka, maana amekufa siku ya nne leo. Ndipo Yesu alimuuliza Martha, mimi sikukuambia ukiamini utauona utukufu wa Mungu? Amen. Kuna watu ambao ukiwaachia wakubebee imani wewe utakufa. Na kuna watu ambao ukiwaambia muamini pamoja nami, na wanaanza kuinua imani yao. Amen. Umewahi kwenda mahali unakemea mapepo, mwingine anaiachilia. I bind you, mwingine anasema I loose you. I command you, mwingine anasema I welcome you. Sasa na mtu mwingine mpaka nikamsimamisha hiyo maombi nimwangalie, namwambia mimi nina bind na wewe una loose. Unajua kuna tofauti ya cruise na kubind. Hapa ni Kisungu najifunza hapa. Wewe kaza kaa huko. I bind you, I loose you. I command you, I welcome you. Ukashindwa hizi vitu zinaenda namna gani? Na iko hivyo. Kuna watu wakati umefinyika wanazidi kukuongezea makaa uendelee kufinyika, na wakati umeinuliwa, kuna watu wanataka kujua siri ya kuinuliwa kwako na wanataka kukuvuta chini. Yesu amejiandaa kwenda kumfufua Lazaro, lakini hapa Martha naye anakuja kumzuia, na Yesu anamwangalia, anamwambia, si nilikwambia bora uamini. Amen. Akamwambia, ukiamini hautaona Yesu, chenye utaona ni utukufu wa Mungu. Watu wengi tumekaa sana bila kuona utukufu wa Mungu, na wengi tumeuona utukufu wa Mungu. Watu wengi wanapoomba wanaogojeaga Mungu atende, lakini huyu Mungu hakuji tu saa hiyo. Ufufuo wa Lazaro ulichukua 4 days. Amen. 4 days. Sasa nataka tufanye hesabu. Biblia imejaa hesabu. Siku moja mbele za Bwana ni kama siku miaka, na siku 1000 mbele za Bwana ni kama siku 4 days times 1,000. Hiyo ni miaka 4,000. Ndio Yesu alikaa. Hiyo hitaji lako uliomba mpaka saa hii haujajibiwa, usichoke, tumngojee, usichoke. Unajua kuna watu saa hii wako Kenyatta, wako kule kwingine, wako kule kwingine. Kuna watu ambao wanateswa na shetani, wanataka kuokoka. Kuna watu wengine wako kwa cage. Kama ungekuja on Friday, nilikuwa nafundisha juu ya cage last Friday but one, mambo ya cage. Mtu amefungiwa mahali na hawezi akajitoa hapo, na Yesu ako tayari kwenda kumtoa. Kama ungekuwa Yesu na hizi shughuli zote ungefanya namna gani? Wakati huu Yesu alikuwa physical, wacha saa hii hayuko physical kwa wengine, lakini hata kama hatumuoni hapa, lakini anazidi na anaendelea kutenda kazi aliyokuwa ameitenda pale awali. Amen. Sasa Yesu yuko physical. Wakati ule alionekana kwa kina Lazaro ametembea na miguu yake, lakini leo ni kupitia imani. Na Biblia inaendelea kusema hivi, Yesu akainua macho yake juu akasema, Baba, nakushukuru kwa kuwa umenisikia. Akaomba tena akamwambia, Baba, nalisema haya ili wapate kusadiki ya kwamba wewe ndiye uliyenituma. Yesu akalia kwa sauti kuu, huku akiita Lazaro. Akiita Lazaro. Alilia sababu alipenda, na huku alikuwa anaitana Lazaro. Kumbe kifo si kitu ya kufurahia, ni kitu ya kufanya mtu alie. Yesu alilia, na Biblia inasema Yesu alipokuwa analia, ndani ya moyo wake alifanya sympathy, alikuwa anawafariji waombolezi kwa mambo ya kulia. Kwa njia nyingine, wakati unapoenda kwa matanga, sio vizuri uende ukichekesha tu watu. Enda ukivaa huzuni, Ndio waonekane unaomboleza pamoja na wao. Amen. Ndio sababu Yesu alilia aonekane hata yeye ni mmoja miongoni mwa wale wanaoomboleza. Akamwita Lazaro, njoo huku nje. Neno linasema akatoka nje yule aliyekufa. Aliyekufa ni Lazaro, na aliyekuwa rafiki wa Yesu. Ona sasa vile Mungu anavyopenda sifa. Yaani aliacha mtu amuue, apate maumivu mpaka akate roho, ndipo yeye mwenyewe aje ajitukuze. Wale Wayahudi waliotaka kumpiga mawe walichoka kabisa, ndipo wakasadiki kwamba huyu kweli sio mtu wa kawaida, anafanya ishara nyingi. Now, katika hii topic tunaweza kujifunza mambo yafuatayo juu ya rafiki. Rafiki ni yule hufika siku ya kuhitajika. Rafiki ni yule ambao hufika wakati hata wewe mwenyewe unahitaji msaada wake. Jambo la kwanza tunaona hapa, na ni nini tunajifunza? Tusichoke kuomba hata kama Mungu anakawia kujibu. Kuna majibu yanachelewa, ili yakija upate kufurahia, upate kumtukuza Mungu. Kuna vitu zinafanyikanga leo, na niko na kitabu changu cha maombi na ninaangalia hii ombi niliomba mwaka gani, na ninakuta siku ingine niliwaambia ile choo ile, niliona picha hii kanisa katika maono, ilikuwa ya mabati, watu walikuwa wengi, walikuwa wamezunguka, singeweza kuinua mkono, lakini kuna dada moja na ndugu mwingine walikuwa ndio wanaasha watu wakienda kwa choo, sababu walikuwa wengi na choo ilikuwa huko nyuma. Sasa ile kitu sijui, sikumbukangi kama ilikuwa pandi ama pandi, chenye ninajua ilikuwa nyuma 20 years back. Hebu fikiria, na nilipoenda kuangalia katika kitabu cha maombi na yale mambo ambayo Mungu alikuwa ananionyesha juu ya huduma, nilikuta kitu kama hiyo. Na wakati hiyo choo ilisimama pale, nikaanza kumsifu Mungu. Hiyo choo kabla ya mwaka wa 2020 ilikuwa 2017, 2018, wamama mkanunua dramu mbili, wazee nao wakatoa pesa ya ile choo. Iko hivyo. Na nikaambia wadugu wazee, wamama wakinunua dramu, maana nilikuwa nataka kila choo iwe na dramu yake ya maji. Nilikuwa vile vile ninataka nao wazee tengeneze choo. Na haya mambo isipokuwa ni Mungu akufunulie. Mengine unaweza ongea hapa uonekane kama unatokwa na kichaa ama na wazimu. Ilikuwa ni wazee. Wewe ulikuwa secretary wetu ama treasurer. Lakini haya mambo yalipokuwa yanafanyika na nilipokuwa ninakusanya wazee na kuwaambia walete pesa, hata hiyo grupu bado iko, na vile tulikuwa tumetoa pesa mpaka mpenda amani aliniuliza, ai, ilikuwa iende hivyo na choo iko wapi? Nikamwambia iko huko, na saa hiyo ni mawe tu inaonekana, lakini namwambia choo itakuwa huko. Na wakati ilikuja kutimia, tunakuwa na jambo la kumshukuru Mungu. Maombi yenye umeomba leo inaweza chukua, lakini sio 20 years. Sio 20 years. Yako isikae 20 years. Mungu aiharakishe. Siku moja nikiwa ninaomba, Mungu akaniambia kanisa la Flyover itakaa 20 years. After that Mungu ataanza kuikumbuka. Na mimi kila wakati nikienda huko nilikuwa tunaendaga niwafariji, nawaambia ngojeni Mungu, but inside my spirit nilijua after 20 years hiyo kanisa litachipuka na mchipuko mkubwa, na wakajaribu mambo mengi na magumu, lakini mimi nikijua haya nilikuwa tu ninalilia Mungu, hii wakati ufike. Today, leo na kanisa la Flyover, it is among makanisa ambaye zile instrument ziko huko na Nanyuki, two churches. Zile zingine hatuna instrument kama hizo. Leo as we talk, nashukuru Mungu maana hata kama kiwanja yao muujiza unafanyika ipanuke kwa njia zingine sijui, lakini hata washirika walianza kuongezeka na youth wakaongezeka. Flyover peke yake kwa mwaka moja nimefunganisha harusi tatu baada ya Mungu kutimiza ile miaka 20. Na nilipokuwa nikiwaambia Wakati ilifika miaka 20 nikaenda nikasimama pale kujistaki.
Nikawaambia hivi ndivyo Mungu alisema, miaka 20 ikiisha mlango unafunguka, njooni niwaombee. Tukaomba, tukaomba, na after 2-3 weeks Mungu akaanza mambo. Wakaanza kuniuliza, mbona hukutuambia haya mambo? Na mimi singewaambia, niligojea nione yeye aliyeninenea kama ni mwaminifu. Wakati haya mambo yalipoanza kutendeka vile yanavyotendeka, nikamshukuru Mungu. Kwa hivyo inua imani yako, usimkadirie Mungu kwamba hiki anaweza ama hiki hapana. Kwa stage hii ilipofika hataweza, hapana. Usiseme mara tumefika hapa, Mungu hawezi. Hata kwa kifo Lazaro alitoka kwa kaburi. Amen. Lakini sisi hatutakaa kaburini ndio Bwana atutendee. Tunataka tutendewe sasa tukiwa hai. Mtu mwingine hakukosea, alisema vizuri, ni vizuri kuomba vitu vizuri wakati uko na afya na uko na mzima. Lakini niwaambieni, Biblia inasema kijana apatapo mali anatapanya tapanya. Kwa hivyo kuna mali zingine ukipewa ukiwa kijana, ni vizuri kuendea waliekomaa wa kushauri. Usiwe na mazoea ya kutapanya tapanya mali yako, lakini ujue kuhifadhi. Amen. Kuna zingine zinakwambia ngojea. Wewe tukikupatia saa hii, imagine kuna mtu saa hii akipata 10,000 peke yake hapa hatakaa sana. Naona anafanya hivi, ananiangalilia saa, na mimi sio saa. Maana kwa mfuko kuna nini? 10,000 na umepanga budget. Hai, hapa ni lazima rafiki yangu Mwami nimpeleke mahali leo, atajua mimi nilikusema. Na hata Sam kuna siku alinichallenge, leo ni mimi na yeye, na unaipangia tu ukiwa kanisani. Hata sasa neno limefanya nini? Hakuna. Unaanza kupangia 10,000 na ukipata milioni, ndugu, si utapaa kama ndege. Vizuri, ni vizuri kuwa na kiasi. Amen. Paulo anasema hivi, wakati sina nakaanga kama niko na kitu, na wakati niko na kitu nakaanga kama sina. Amen. Lakini pia tunajifunza Mungu hana mipaka, kwamba huku hawezi kwenda kwa sababu kuna kitu fulani ama kuna wauaji. Huko ndiko Mungu anapokwenda. Maana Mungu anaketi katika sifa, yaani anakosema tuone sasa, yeye ndiye huo huonyesha, ama yeye ndiye huonyesha ukuu wake. Kuna jambo lingine la nne tunaweza kujifunza. Kwa Mungu hakuna harufu na hakuna fedheha, hakuna kushindwa, hakuna kudharauliwa, hakuna kukata tamaa. Ni kuinua imani na kukaza kumpenda sana, ili tuone msaada wake. Amen. Dada mmoja miakani mesonga songa aliniambia tulienda tukakemea mapepo, hiyo mapepo ikaruka ikatukanyanga. Alafu nikauliza, yaani mapepo mnataka kutuweka aibu kwa nini? Mpaka wakaogopa. Ilinibidi nichukuliwe hapa haraka haraka niende tukakemea mapepo. Na wale wadada walikuwa wainjilisti. Na unajua mtu akiona kitu ambacho hajawahi kufanya na amekifanya, kesho anaenda kutafuta mapepo iko wapi ikemee. Sasa walifanya hivyo, kwenda kutafuta mahali mapepo iko. We! Wacha wararuliwe na mapepo. Nikakujiwa, macho yalikuwa nyekundu. Nikasema mimi kwanza sikemei mapepo, kwanza niokoe hawa dada zetu. Nikawaombea wakawa salama. Sasa kufika huko kwa kina mapepo, kama vile Biblia inasema, hakuna kushindwa kwake Mungu na hakuna kudharauliwa. Walitoka huko wakiwa wanajidharau, walitoka huko wakiona kama Mungu wao hawezi. Amen. Waliona kama Mungu wao hawezi, lakini kuna vitu zingine zinaenda kulingana na kiwango cha imani. Bwana asifiwe sana. Kuna imani zingine Mungu akipima anaona imani yako ni ndogo, na katikati yetu kuna watu ambao wako na imani kubwa. Amen. Kama vile nimekuambia, mtu sahii akibarikiwa na 10,000 picha, wacha vile umetulia hapo, asisemi ni wewe, wengine. Budget itapangwa karibu achukue hata kalamu na ni 10,000 only. 10,000 only. Ndio anapangia hivyo na anakuwa serious. Ukimuuliza ati tumesema wapi?
Nikumbushe pasta, maana hayuko, anabajetia. Na saa hiyo anaanza kumuona Mungu mkuu. Amen. Inafaa tumpende Bwana, tuwe na imani na tukase imani. Saa zingine tunakatanga kufikiwa na wema wa Mungu ni kwa sababu hatukai mahali anataka tukae. Inafaa tujiposition. Kama kaburi na Lazaro wangehama kutoka Bethania after 4 days, na Yesu ako njiani akikuja Bethany, angefufuka? Hangefufuka. So ni vizuri kukaa pale pamoja, tumuone huyu Mungu. Hakikisha unakuwa rafiki wa Yesu, watu wajue wewe ni rafiki wa Yesu, ili siku ukiwa kitandani wakuitie huyu Yesu, na kukiwa na gharika, Yesu akiitwa anatuliza mawingi, na baadaye watakuja waseme kweli Yesu ni rafiki yako. Na hebu tuangalie kutembea tu kwa Yesu kwa kina Lazaro, picha peke yake ilisema vile Yesu alipenda hiyo familia, na hapo ndipo urafiki wake na familia ulijulikana, na kama hangeenda haingejulikana. Saa zingine ni vizuri kumngojea huyu Mungu, ni vizuri kumngojea Mungu ukimwambia akukumbukie. Bwana asifiwe. Ukimwambia ninakungojea, hata mambo yakikaa namna gani. Last Sunday tulihubiriwa juu ya nini? Wale tulikuwa to press on, kujikaza. Hata mambo yakiwa namna gani, unajikaza. Bwana asifiwe sana. Na unazidi kukaza imani yako. Lakini hapa nilikuwa ninaongea juu ya rafiki. Walikaa 4 days, waombolezaji walikuweko. Maana Wayahudi walikuwa mtu akifa anazikwa na baada yake maombolezi ya 40 days. Kwa hivyo bado waombolezi walikuweko wakimuombolezea Lazaro na dada zake. Lakini hata hivyo Yesu alipofika walitiwa nguvu, walifurahia, walimuona huyo ambaye ndiye uzima. Paulo anasema wakati tulikuwa tumeenda kule na tukakwama kwenye kiziwa, tulipotoka na tukaokoka, baada ya sisi kuokoka tukafika mahali na ndugu fulani akaja akatutia nguvu. Sio ndio rafiki wa kweli? Hiyo ni Acts chapter 28 verse 1. Kaja wakatutia nguvu. Sijui tunaweza soma huyo mstari wa mwisho. Acts 28 verse 1. Nilikuwa mimi nimefunga yangu. Moja nisome Acts chapter 28 verse 1.
Inasema, tulipokwisha kuokoka
Baada ya wao kutoka katika gharika ama kwenye bahari, baada ya sisi kuokoka,
ndipo tulipojua ya kuwa kisiwa kile chaitwa Melita.
ndipo tulijua mahali tuliokokea kulikuwa kunaitwa Melita.
Wenyeji wakatufanyia fadhili zisizokuwa za kawaida,
Wenyeji walitufanyia fadhili ambazo hazikuwa za kawaida. Walipofika Melita waliona kutiwa nguvu, walisikia vizuri na wakafanyiwa fadhili ambazo hazikuwa za kawaida. Kwa maana
kwa maana waliwasha moto,
hiyo tu, imagine, walikuwa kwa bahari, walikuwa wamezama huko, Paulo alikuwa ameokota kuni na mambo kama yale, lakini wenyeji wa Melita waliwaonyesha fadhili. Kitu ya kwanza ni kuwasha moto. Rafiki mzuri ni yule atakuja kwako kuwake moto, si wa kiberiti, si wa nyumba kuchomeka, lakini mioyo yenu, imani zenu zitiwe nguvu. Tumalizie.
wakatukaribisha sote
Wakatukaribisha sisi sote, imagine merikebu mzima, meli mzima,
kwa sababu ya mvua iliyonyesha, kwa sababu ya baridi.
kwa sababu ya mvua iliyonyesha na kulikuwa na baridi. Kwa hivyo waliakishiwa moto. Hiyo ni fadhili. Na mimi ninasema hivi, rafiki mzuri atakapofika kwako hatakuja kuzima moto wa imani, lakini atakuja kuweka moto wa imani nguvu. Utakuwa unazidi kusikia kumtukuza Mungu na kumpenda zaidi. Kuna watu wakikuja kwako utaanza kuona ni kama wewe hujaiokoka. Hawa ndio wanakuangwa na Yesu. Ni vile wamebeba moto wa Mungu, ni vile wamebeba mambo matamu ya Kristo. Once. Na Mungu ni mwema. Tulienda ushirika wa umoja Tukaanza kuongea mambo, na ikifika saa 6 usiku hatukukuwa saa 6, na ni ushirika na tunaangalia tulikuwa tunafanya nini, hakuna, ni kuongea tu. Lakini mambo mengine ya neno la Mungu yanapozungumzwa na watu ambao wanajua mahali wametoka na mahali wanaenda, na neno la Mungu linaponenwa vizuri kwa utaratibu linatianga watu nguvu na wanasikia kumpenda Mungu. Uliza rafiki yako, bado unampenda Mungu? Na Sunday sasa utafuta rafiki mwingine mkae na yeye. Tutaendelea na ujumbe huo on Sunday. Tusimame mbele za Mungu, umwambie Bwana akupatie marafiki ambao ndani yao wanaweza kukuwakishia moto. Amen. Kamoto tu, hata usiombe mambo mengi, moto wa kiroho wake uanze kumuona Mungu. Tusimame mbele za Bwana, umwambie Mungu akupatie marafiki ambao wanaweza kukuwakishia moto wakati umenyeshewa, hiyo ni shida. Wakati kuna baridi na unahitaji kamoto, na mtu mwingine akuja akishe moto, tutasikia vizuri, tutasikia kupendwa. Twendeni mbele za Bwana, mwambie Bwana akupatie marafiki. Ambia Bwana akupatie marafiki wanaweza akisha moto, wanaweza tenda mema, wanaweza badilisha kifo na kuleta uhai. Baba, kwa jina la Yesu Kristo, wasema ni asanti, ni kwa sababu ya urafiki wa Daudi na Yonathani. Hata kama walipendana, hata kama walitembea pamoja, siku ya kifo cha Yonathani, Daudi alithibitisha upendo wake kwa Yonathani ni mkubwa, alipomchukua mwanaye na akamweka mezani wakule na yeye. Jehova Mungu wa mbingu, marafiki kama wale ndio ninaomba, marafiki kama wale ndio ninatamani. Bwana ukanipatie, Bwana ukanipe, nikatembee pamoja na wao, nikakae pamoja na wao. Bariki marafiki hawa, tumefika mahala pa kanisani, tunakuabudu pamoja. Watende mema Jehova, wainue Mungu wa Israeli, hata kama kuna mambo yamekufa. Jehova, wewe Yesu ulipofika kwa kina Lazaro ulisema wewe ndio huo ufufuo. Ninaomba ufufuo wa mambo, ninaomba ufufuo wa mambo ukaanza kutendeka kati yetu na ndani yetu leo na hata milele. Ninaomba ukatupatie watu ambao wakifika kwetu watatufanya tuongezeke nguvu, watatufanya kukutumikia, watatufanya tukupende, na utukufu na sifa zitakurudia wewe. Libariki kanisa lako, wabariki wanao, zidi kuwatenda mema, wapatie rafiki wa kuwafaa kila wakati na kila siku. Kwa jina la Yesu Kristo twaomba na kuamini. Amen. Bwana wabariki sana na watende mema. Yonathani.